Yeye ndo anadai, yaani kwamba yeye katibu ndo anamsafisha Victor ama katibu ndo anahusika kwenye kumchafua Victor.
Sasa ili hapa tupate story nzuri, ili nijibu swali lako, ngoja tuanze kwanza na hizo kura zenyewe za mshindi,
Ilivyoenda.
alafu ndo tuje tuangalie hiki
Okay.
kilichofuatia cha katibu. Mtoto wa Jenista Mhagama ashinda kura za maoni ubunge Peramiho. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Songea vijijini Januari 21 kiliendelea, yani jana kiliendesha zoezi la upigaji wa kura za maoni kwenye kata 16 za jimbo la Peramiho ambapo Victor Mhagama aliibuka mshindi kwa kupata kura 3040, yani 30 40. Kwa mujibu wa takwimu zilizotangazwa, jumla ya wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 9267 ambapo kura 9167 zilipigwa. Kati ya kura hizo kura 590 hizi ziliharibika, hivyo kufanya idadi ya kura halali kufikia 8577.
No.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotangazwa, jumla ya wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 9267 ambapo kura 9167 zilipigwa. Kati ya hizo 950 590 ndizo ambazo zilizoharibika. Aidha, Getruda Haule alishika nafasi ya pili kwa kupata kura 2913. Akifuatiwa na Kizito Mhagama aliyepata kura 943.
Kwa Kizito Mhagama pia mtoto ukoo tu.
Kizito ndo Victor.
Ndo Victor sasa.
Ndo huyo mwenye bwana Victor
Ndo anatumia Kizito. Ndo kawakimbiza sasa wote.
na Kizito kweli.
Okay.
Wengine ni Josefu Masikitiko alipata kura 126. Akabaki anasikitika kama jina lake lilivyo. Erasmo Mwingila alipata kura 124, Aleni Mhagama alipata kura 114. Sasa sijui si ndo familia hiyo hiyo naye.
Hii itakuwa familia bwana. Hebu Victor kule umesema ngapi? Victor
Victor alipata 943.
900 tu. Kumbe mtu ana 2000 huko bwana.
900, 2000 ndio kura zilizopigwa.
Jumla ya kura ni 2000.
Wanataka calculate mzee.
Kwa jamaa kaondoka na kura 900.
Kaondoa kura 940 na ngapi?
Mimi nahisi je, familia kuna majina matatu hapo.
Kwenye familia moja. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza tumalize hapa.
Tuanzie namba za juu kabisa pale.
Namba za juu zilivyo. Getruda Haule huyu alishika nafasi ya pili. Alipata kura ngapi bwana?
Wa kwanza sasa.
2913. Huyu ndio mtu wa kwanza.
Hapo tunaenda sasa huyo wa pili, ila wa kwanza sasa.
Huyu wa pili. Haya. Baki hapo hapo, ngoja.
Ndio maana nakwambia hadi yule Kizito yule na bwana Allen.
Ngoja. Kizito huyu ni mwingine basi.
Kizito ndo mwingine.
Kizito amepata kura 943. Kwa sababu idadi ya kura zote si ni ngapi? 9000.
9,000 na kuna zilizoharibika zikabaki kama 8,000 na hivi.
9167.
Si ndivyo? Na wa kwanza hapo tukaambia na wa kwanza hapo, wa pili imeanzia ana 2000.
8500, 8577. Wa pili ana 2000. Yes, ana 2913. Alafu kuna huyu Kizito ana 943.
Kizito Mhagama. Alafu kuna Allen Mhagama.
Alafu kuna Allen Mhagama. Allen Mhagama amepata 114. Sawa. Alafu hao wengine ndio kwa kuna huyu bwana Masikitiko anasema alipata kura 126. Alafu kuna mwingine Erasmo mwingine alipata kura 124. Alafu kuna mwingine Skola Ngonyani akapata kura 84. Alafu kuna Lazaro Ndenji akapata kura 67. Davis Ngonyani akapata kura 62. Alafu kuna Tea Ntara akapata kura 57. Emily Ngaponda akapata kura 51. Kuna mwingine Serafina Mkua alipata kura 48. Mwingine Clemence Mwinuka alipata kura 35.
Emiliani Mbawala alipata kura 24. Benjamin Kamtawa amepata kura 23. Prosper Luambano amepata kura 22. Dominic Mahundi amepata kura 19. Fredrick Milinga amepata kura 17. Sixmundi Lungu amepata kura 9. Rose Shaw amepata kura 7.
Hapo ndipo napotaka. Tuko.
Rosemary Ngonyani amepata kura 6 na Enoki Moyo amepata kura 6, ambao wote kwa pamoja walipata kura
Wazee wa single digit. Ukajumlisha wote sasa mle chini.
1681.
Kama maksi za hesabu kuanzia kwenye 9.
Alafu yule kule ambayo alikuwa wa pili alipata kura 2000. Kwa hiyo ukija hapa unapata kama kura 3000 na kitu kama 4000 hivi zinakatika. Imeelezwa baada ya matokeo hayo vikao vya uamuzi ngazi ya wilaya, mkoa wa taifa vitakaa kisha kuteua mgombea atakayewakilisha chama kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge. Sasa na imani hii ndio inatupa jibu ya swali lako
Inawapa ya. Kwa maana sasa kamati ndio itakuja kutoa au bado ni mchujo.
kwamba wewe uliuliza kwamba huyu ndo ameshachukuliwa jumla jumla au bado ni mchujo.
Kwa inawezekana ni mchujo.
Kwa hiyo sasa
Kwenye mchujo raundi ya chini kwa wajumbe huku kapita jina la kwanza hili.
ndo limepita hivyo. Kwa sasa jina lake ndo litapelekwa.
Inawezekana ile kama Ummy Mwalimu ile ya Tanga ile. Okay, sawa. Inawezekana kamati ikasema hapana, ndio.
Kwa jina lake likishaenda kule.
Na ndo atasimama sasa kwenye jimbo la Peramiho pale.
Zoezi hili la kura za maoni lilifanyika kwa lengo la kumpata mrithi wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Peramiho kufuatia kufariki kwa mbunge aliyekuwa akiwakilisha jimbo hilo marehemu Jenista Mhagama. Au ndio maana akina Mhagama wamejitokeza kama watatu hivi.
Watatu ndio nakwambia hapo sasa ni ukoo mmoja ama ni familia, kwa sababu hiyo kuna utofauti kidogo kwa na familia.
Ni ukoo mmoja yeye, yani sasa.
Kwa sababu msijuane sana, lakini uko kwenye koo moja na share jina. Familia ni maana yake
Victor tumeambiwa ni mtoto
wa marehemu.
wa marehemu. Sasa hatujajua hawa wengine kwamba nao pia ni miongoni mwa watoto zake.
Inawezekana pia hawa labda wanaweza labda marehemu alikuwa labda shangazi, alikuwa mdogo, alikuwa nani, alikuwa nani, jina likawa linafanana na mwisho. Au inawezekana pia ndio hilo la baba Mhagama
Kwa hiyo na wao pia wote wakataka warithi.
kwenda kwenye nafasi ya mama. Ya kwa wanayo haki ya kufanya hivyo, ya kwenda kuomba ridhaa ya wananchi, kwa sababu hiyo pia kumbuka, sio kwamba chama chako kikisema pita basi ndo tayari umekwisha pata, la hasha. Ni zitafuata taratibu za kidemokrasia, ikiwemo tumeona ndani ya chama kura za maoni, tumeona pia kamati kuu itakaa kuchagua, na tumeona pia kwamba majibu ya kamati itadetermine kwamba kijana Victor atakwenda kusimama na kuwaambia wananchi wa Peramiho na kuwaomba kwamba wampe ridhaa kuongoza kama mbunge, atakwenda kufanya jambo A, B, C na D, ama tofauti na hapo. Kwa hiyo ni process inafuata. Sasa kama tulivyosema jana, ni issue ya preference. Wewe na mtazamo wako una hamu ya upande ambao unataka kushika wewe. Ukisimama upande wa no ni kurithishana hii mambo demokrasia itaki, basi ni mtizamo wako, kwa sababu kuna process za kufuata pia, sio kwamba mtu anapewa moja kwa moja. Lakini pia ukisupport pia ni mtizamo wako kama ni jambo la kawaida. Lakini pia ukiuliza kwa nini, ndio craft ya mzazi ambayo alikuwa anaifanya mtoto wake pia amepita mule mule. Ni sawa ndio tukasema hapa kushangaa kwa nini mtoto wa Drogba naye anacheza mpira. Usishangae mtoto wa Drogba kuwa askari game reserve. Vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo inawezekana ikawa tusubiri tuone itakavyoenda mchakato mzima, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi narudia kukisema, tukumbuke sisi ni nchi ya kidemokrasia na misingi ya kidemokrasia lazima ifuatwe, haijalishi regardless nini kimetokea. Kwa hiyo tuzingatie sana kusimama kwenye hiyo misingi, kwa sababu kuna namna pia fulani hivi hisia zikiwa nyingi sana, hata maamuzi pia kidogo inakuwa yana mawingu wingu ndani yake.
Yanaleta shida. Aya, sasa tujaribu pia kuangazia hiyo taarifa ya kwamba hajaenda TAKUKURU imekuwaje, imekuwa ya kutoka kwa katibu CCM Songea. Yeye anasema kwamba katibu wa CCM wilaya ya Songea vijijini Juma Chibwana amebainika kupanga njama za kumchafua mshindi wa kura za maoni kwenye nafasi ya ubunge jimbo la Peramiho Victor Mhagama, mtoto wa aliyekuwa waziri wa afya Jenista Mhagama, ikiwemo kusambaza taarifa kuwa amekamatwa na TAKUKURU kwa kuwashawishi wapiga kura kumpigia kura, kitendo ambacho sio kweli na chombo Chombo sahihi cha habari kimethibitisha kuwa Victor hajaitwa na TAKUKURU na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Naendelea. Imebainika kuwa katibu huyo wa CCM wilaya ya Songea vijijini na genge lake lenye nia ovu wanamtaka Getruda Haule, hivyo wanaeneza propaganda kuwa wakubwa wanamtaka Getruda, jambo ambalo halina ukweli kwa kuwa mamlaka za juu haziingiliwi na hazijawahi kusema popote kuwa inamtaka yupi kati ya wagombea hao. Katika kudhihirisha hilo, wametangaza Getruda kuwa amepata kura zaidi ya 2000, wakati kiuhalisia kwa kura zilizopigwa Getruda hajafikisha hata kura 100. Getruda ndio yule mtu wa pili.
Kule tulipoambiwa amepata 2000 kule.
Amepata 2000 na kitu, ambaye ni mtu wa pili.
Wakaforce of course kuna kamchezo kameendelea maana yake.
Katibu huyo wa CCM wilaya na wanaomtumia wamefikia hatua ya kumsababishia mwenyekiti wa CCM wilaya ya Songea vijijini Thomas Masorwa akamatwe kwa uchunguzi kwa kuwa tu amesimamia haki bila kutumika.
Okay.
Nasikia hiyo?
Ndo
Hizo ndo vuguvugu.
tulisema hapa kwamba
Kwa maana hiyo kwamba bungeni kupitia spika wa bunge, spika ambaye ameweza kuingia, Mheshimiwa Zungu, ambaye anaweza nikasema kwamba ni miongoni mwa spika ambaye yani kufika tu madarakani tayari na
Mheshimiwa Zungu. Headlines kali.
headline na mbunge wake mmoja akawa ametoweka. Kwa hiyo yeye alipendekeza kwamba mtoto arithi jimbo.
Pale kijana anaweza asikae pale ya.
Kijana anaweza, yes, anaweza, kwa nini asikae pale? Kwa hiyo kwa mtazamo wa hiki ambacho kimesemwa kwamba pamoja ya wabunge kuona kwamba huyu anaweza akasimama hapa na akaenda vyema, lakini hawa huku chini hawamuelewi. Hawa huku chini hawamuelewi.
Issue sio kuelewana kutokuelewana. Issue ni kwamba tupo kwenye mbio za kutafuta nafasi ya kuwakilisha au kusimama kama mbunge. Usitegemee kama tutapigana fair and square. Tunasema ule siasa mchezo mchafu. Politics is not politicking right now. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba na mdhibiti vipi mwenzangu? Kama vile tunapenda kushawishi watu wakupigie kura. Ujue ile kuambia watu live unavyoomba wakupigie kura, kuna vitu ushafanya behind the scene. Sio kwamba tunaenda kuomba pale juu.